Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali kuiona Jumapili ya siku ya leo. Hongera Mtanzania mwenzangu ambaye siku ya leo umeshiriki kwenye ibada za asubuhi, pia umebahatika pia kurudi kwenye fellowship. Mungu na akubariki sana. Na wengine siku ya jana Jumamosi wameenda kwenye ibada, wamemwabudu Mungu. Hongera kwa ajili ya Mtanzania wewe ambaye jana ulienda kwenye kumwabudu Mungu. Naomba tuombe. Baba wa rehema, mfalme wa falme, maana Mungu ni mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetupa neema tena jioni ya leo kukutana na wewe Bwana kwa ajili ya kujifunza ujumbe wa neno lako. Baba wa rehema, majira kama haya ninawaleta Watanzania wote ambao wanakwenda kusikiliza ujumbe huu Bwana, ukafanyike baraka kwenye maisha yao ya rohoni na mwilini. Baba, najiachilia mikononi mwako, nitumie kama chombo, ni mtumwa nisiye na faida. Baba, naamini neno hili na ujumbe huu sio bure, sio bure, unakwenda kufanya kitu kwenye maisha yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu Mtanzania, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameachilia kibali, lakini jioni ya leo Mungu ametupa neema ya kujifunza tena ujumbe wake, lakini wenye kichwa cha somo kinachosema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Yamkini mama yangu, baba yangu, kijana wa kike na wa kiume, umepitia changamoto nzito, umepitia matatizo magumu ya kila aina, umepitia mambo makubwa na mazito, lakini Mungu anatutia moyo kupitia neno lake ambalo anatupa jioni ya leo linalosema ombeni bila kukoma. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, wa Tanzania wenzangu, katika safari yoyote ile ya mafanikio katika ulimwengu wa roho inahitaji kuwa mvumilivu, inahitaji kumwambia Mungu mara kwa mara pasipo kuchoka. Ndiyo maana jioni ya leo neno la Bwana linasema ombeni bila kukoma. Haijalishi mambo yako ulionayo bado hajajibiwa na Mungu, msubiri Mungu. Kuna wakati Mungu atatoa majibu. Huenda muda huu na wakati huu sio wakati wake wa majibu yako kupata, ya wewe kupona, ya wewe kufunguliwa. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu Afrika, dunia nzima kwa ujumla, tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na kuendelea. Maandiko ya Bwana yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ndugu zangu, tunapita kwenye mambo mengi, tunapita kwenye changamoto nyingi. Iwe ni kwenye ndoa unapitia magumu na umekuwa ukimwomba Mungu juu ya ndoa yako. Wakati mwingine kwenye shughuli za kiuchumi umekuta umeona mambo hayaendi, umekuwa ukimwambia Mungu juu ya uchumi wako, lakini unaona mambo bado yako vile vile. Lakini neno linasema ombeni nanyi mtapewa. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu kila itwapo leo, hata kama Mungu kwa majira haya na wakati huu hajatoa majibu, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumtafuta Mungu, tuendelee kumwambia Mungu, maana amesema kila aombaye atapewa. Anayemwomba Mungu lazima kuna wakati Mungu atatoa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine Mungu anakuwa na wakati wake wa kujibu. Wakati mwingine umekuwa ukiomba, kumbe sio wakati wake. Kuna wakati wake ambao Mungu atajibu, lakini neno linasema ombeni nanyi mtapewa. Tuwe ni watu wa kuomba kila siku, kuomba kila siku, kuomba juu ya jambo lako. Ikiwa leo halijajibiwa, omba kesho. Ikiwa kesho kutwa haijajibiwa, omba tena. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna siku wakati wa Bwana ukifika, Mungu ataachilia marango. Mungu atafungua marango ya baraka. Anasema tafuteni nanyi mtaona. Tumtafute Mungu, tumtafute Mungu kwa namna ya kipekee. Tumtafute Mungu kila itwapo leo. Tukimtafuta Mungu kila itwapo leo, Ndipo Mungu anasema tukimtafuta yeye tutamuona. Tutamuona kwenye mambo yetu, tutamuona kwenye shughuli zetu, tutamuona kwenye ndoa zetu. Kwa mambo ambayo unaona ni magumu, ukimtafuta Mungu kwa viwango vya juu, hakika ndugu yangu utamuona. Lakini ukinyamaza kimya, ukikata tamaa, ni changamoto mtu wa Mungu, ni changamoto sana. Mwambie Mungu. Anaendelea kusema pale, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tukibisha kwa Bwana, tukibisha kwa Bwana kila itwapo leo, tukigonga hodi, Mungu tunaomba utufungulie, Mungu atatufungulia. Unapitia vikwazo, unapitia changamoto, yamkini umefungwa na nguvu za giza, uchumi wako umefungwa. Endelea kubisha hodi. Mungu kuna siku atafungua marango, atakufungulia vifungo ambavyo umefungwa na adui. Mungu atapasua minyororo yote ambayo shetani amekufunga. Ni kama hatubishi hodi, kama hatubishi hodi mbele za Mungu, hatuwezi kufunguliwa milango, hatuwezi kufunguliwa milango ya baraka, hatuwezi kufunguliwa mambo yetu, tutabaki tu tunalia. Lakini tukibisha hodi mbele za Mungu, tukimwambia Mungu kila itwapo leo, hakika Mungu atashuka. Unalia kwenye ndoa, usilie, tafute Mungu, bisha hodi kwa Mungu, mwambie Mungu, Mungu hakika atakupa. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe ni watu ambao tunamtafuta Mungu kila itwapo leo. Ukisoma kile kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 26, neno la Bwana linasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mweleze Mungu, mwambie Mungu una haki ya kuwa mzima, ndoa yako kuwa na amani ni haki yako, kumiliki uchumi ni haki yako, kuwa huru ni haki yako. Lakini unaponyamaza kimya, humwambii Mungu, humwoji Mungu, utabaki kama ulivyo, utabaki kama ulivyo. Mhoji Mungu. Utaweza kumhoji Mungu kama uko kwenye upande wake. Ukiwa kwenye upande wa Mungu, ni rahisi kumwambia Mungu, inakuwaje Mungu, hili jambo ni la kwako au la nani? Mungu ni mwaminifu. Unakutana na Mungu live katika ulimwengu wa roho. Lakini ukinyamaza kimya, ananyamaza kimya, ananyamaza kimya. Tukimwambia huyu Mungu, hakika atatenda. Mungu akusaidie mama, akusaidie baba, akusaidie kijana wa kike na wa kiume. Ninaamini Mungu ni mwaminifu. Tuombe. Bwana wa majeshi mwaminifu, muumba mbingu na nchi, ninakuja mbele zako, maana Mungu wewe ni mwema. Baba Mtanzania anayenitazama, anayenisikiliza, mfalme wa amani, ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kumwacha. Baba, mtembelee, mguse kwa namna kipekee Bwana. Baba, mfungulie marango ya baraka. Kuna wengine ndoa zao zimefungwa Bwana, ukazifungue Bwana. Kuna wengine uchumi umefungwa Baba, ukawafungue mfalme wa amani. Wengine usichana wao umefungwa, wengine uvulana wao wamefungwa, wengine wanatamani kuolewa lakini hawaolewi, shetani amewapaka mavi. Watoto wa kiume wanatafuta kuoa, wanatafuta wanawake hawapati, shetani amewapaka mavi. Baba, wasafishe kwa damu yako Baba, wasafishe mfalme wa amani, wakumbuke Bwana mabwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen.